Kutoka kitabuni Kanuni Kuu za Falsafa ya Ustoa. Somo kutoka sura ya utangulizi wa kitabu cha Falsafa ya Ustoa. Jitawale Mwenyewe, Uitawale Dunia. Rafiki, falsafa ya Ustoa ni moja ya falsafa za kale ambazo tunaita ni falsafa ya kivitendo, practical philosophy. Sio falsafa ya kubishana, maisha mazuri ni nini, ukifa unaenda wapi, maisha yana maana gani? Hapana. Ni falsafa ya namna gani unaishi maisha yako ya kila siku, namna gani unaenenda na maisha yako, namna gani unakabiliana na mambo ambayo unakutana nayo kwenye maisha ya kila siku. Na ndio maana ni falsafa bora sana ambayo inahitajika kwenye safari ya watu wanataka mafanikio makubwa, kwa sababu safari ya mafanikio makubwa ina vitu vingi, na changamoto, vikwazo, kukwamishwa, kukata tamaa, hisia mbalimbali. Sasa usipokuwa na falsafa sahihi, ni rahisi sana kwako wewe kuweza kuanguka, kupotea, kuishia njiani. Sasa kwenye kitabu, kwenye sura ya utangulizi, nimeweza kueleza misingi mikuu mitano. Kuna kanuni kuu tano. Kuna kanuni zingine nyingi, lakini tano hizi ndio ambazo utakuwa uzielewe kwenye maisha yako ya kila siku. Ya kwanza ni mgawanyo wa udhibiti, inaitwa dichotomy control. Hii inasema kwamba kuna mambo yako ndani ya udhibiti wako na kuna mambo yako nje ya udhibiti wako. Wajibu wako ni kuhangaika na yale yaliyoko ndani ya udhibiti wako na kuacha yaliyoko nje ya udhibiti wako. Yaliyoko ndani ya udhibiti wako ni yapi basi? Maamuzi yako, mitazamo yako, vitendo vyako, hivi unadhibiti wewe. Yaliyoko nje ya uwezo wako, watu wengine, hali za watu wengine, matokeo. Mtu kafanya kitu fulani, huwezi kumdhibiti mtu. Unaweza kujidhibiti wewe, unachukuaje hatua. Unataka kufanya kitu fulani, mvua imenyesha, imezoesha kitu, hauwezi kudhibiti hali ya mvua. Usijisumbue. Ukijua hili, safari yako itakuwa nyepesi sana. Jambo la kanuni ya pili ni kuishi kufuatana na asili, living according to nature. Usijaribu kuibadili dunia. Usijaribu kutaka dunia ndio kama unavyotaka wewe. Usikubali watu wawe kama unavyotaka wewe. Yaani usitake mpaka watu wawe hivi, mpaka dunia iwe hivi. Wewe nenda kulingana na asili. Tumia akili yako, kuishi kwa maadili, kushirikiana na wengine kwa haki. Yaani nenda kadiri asili inavyokwenda. Huwezi kuipinga asili ukatoboa. Huwezi kusema kwa sababu ndege anaruka juu na mimi niruke juu nitaenda. Utaanguka chini. Asili yako sio kuruka juu na kadhalika. Kanuni ya tatu ni maadili kama wema pekee. Nasema virtue as the only good. Falsafa sio na maadili makuu manne. Sasa maadili makuu manne ambayo utakuwa uyaelewe vizuri sana. Ambayo ni hekima, kufanya mambo kulingana kwa hekima sahihi, ujasiri, haki na kiasi. Haya manne ndio wema pekee. Yaani useme, huyu mtu mwema sana. Mtu mwema kama ana hekima, maana yake ana maarifa sahihi ya kufanya, ya kuchukua hatua sahihi. Ana ujasiri, anafanya kile anachotaka bila kuogopa. Ana haki, anazingatia haki, anafanya mambo kwa haki, lakini pia ana kiasi kwenye yale anayofanya. Kiasi ni kuhakikisha unafanya kwa kiwango ambacho kinahitajika ili mambo yaweze kwenda. Lakini kanuni ya nne ni inaitwa Amor Fati, love of fate. Penda hatima yako. Penda kile kinachotokea. Unajua moja vitu ambavyo vinakuonyesha hii safari ni kwamba ulitaka matokeo aina fulani, alafu yaje matokeo mengine, alafu unachukia. Unaona sasa dunia inakuwaje, mbona hii sio haki, sio nitegemea hiki. Hapana. Kila linalotokea kwenye maisha yako ni sahihi. Sawa? Lipende. Kila hali unayopitia, kila ugumu unaopitia, kwanza unapenda kwanza, sema sasa ngoja, afadhali imetokea kwangu. Umepata hasara safi. Umetapeliwa safi. Umedhulumiwa safi. Lipende kila linalotokea kwenye maisha yako. Ukishalipenda sasa ndio unaweza ukalifanyia kazi na ukaboresha zaidi. Ukianza kupambana na jambo kwenye maisha, jua umeshakwama, utoboi. Hamna mahali unaenda. Na hii ndio ngumu watu kuelewa, kwa sababu huwa tunapenda kulalamika, kulaumu, kuona sio dunia haitutendei haki. Acha nayo. Penda kinachotokea, litumie kupiga hatua zaidi. Na kanuni ya tano inaitwa Memento Mori. Kumbuka utakufa. Hii ndio ya juu kabisa, hii ndio ya msingi, kwa sababu huwa tunadhani kwamba, yaani tunaonaga kifo kama kitu cha watu wengine fulani hivi, kama sisi hakituhusu yani. Kwa hiyo tunaona kama vile maisha yani yapo tu. Lakini ukweli ni kwamba kifo ndio njia ya kila mtu. Kila mtu atakufa. Kila mtu atakufa. Sasa tunaposahau kifo, tunaanza kuona kama tuna muda mwingi sana. Unaanza kuahirisha, hai nitafanya kesho, hai nitafanya kesho, hai nitafanya siku fulani. Nani kakwambia kesho utakuwepo? Nani kakwambia hiyo kesho uta? Unajua kuna watu jana walipanga kwamba leo watafanya vitu gani na vitu gani, alafu leo hawajaamka.
Unajua hilo? Unajua kuna siku wewe utapanga kesho ufanye chafu, hautaamka au hautamaliza hiyo siku. Kwa hiyo kukumbuka kifo haimaanishi kwamba ukate tamaa na maisha, bali inamaanisha utumie muda wako vizuri, sababu unajua unao mfupi sana, na unapotumia vizuri unaweza ukafanya makubwa kwenye maisha yako. Rafiki, hiyo ndio kutoka kitabuni leo, kitabu cha Falsafa ya Ustoa. Kipate.